Kama unatoka Rwanda, Ethiopia au Djibouti au Eritrea au unatoka Tanzania au magharibi au mashariki Kenya, popote unakotokea, tafadhali tutumie taarifa. Somalia, Sudani, leo katika nchi ya Kongo, katika sehemu ya mashariki, Union ya mashariki ya Kongo, na hapa ni Lubumbashi. Jana, je, unajua mashariki ya Kongo kuna watu 244 waliobatizwa jana. Bwana asifiwe. Na halafu katika Katanga ya kusini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana watu 123 walitoa maisha yao kwa Kristo nilipofanya wito jana. Tunaona miujiza ya neema ya Mungu. Na unajua tuna ile kadi ambayo ipo katika mtandao na unaweza ukafanya uamuzi katika mtandao. Unaweza kufanya maamuzi katika njia hii ya kupitia katika mtandao. Kuna watu 144 waliofanya uamuzi jana kwa ajili ya Kristo hapa Kenya na wakaomba kupata mafundisho ya Biblia. Hivyo tuna maelfu maelfu ya watu, lakini kuna kisa kimoja ambacho kwa kweli kiligusa moyo wangu. Huyu ni kijana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ninachagua kutokutaja jina lake. Alifanya uamuzi wa kubatizwa. Alitembea na kuingia kwenye maji. Mchungaji akanyoosha mkono wake akasema, nakubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini yule kijana alipoingia ndani ya maji, alijua kwamba familia yake itamtenga. Walimwambia kwamba ukibatizwa usirudi nyumbani tena, utatembea katika mitaa. Huyu kijana alipokuwa akibatizwa, mchungaji akamkumbatia na mchungaji akamwambia baada ya ubatizo wake, nitakuwa baba yako na nitakudhamini kwenda chuoni. Na huyu kijana leo atakuwa akihudhuria katika chuo cha Philip Lennon cha Lubumbashi akiwa anafadhiliwa na mchungaji aliyembatiza. Unajua, tunaposimama na kutembea kwa ajili ya Kristo kunaweza kuwa na pambano. Mwanamume anaweza kuwa anasubiri mkewe na mke anasubiri mmewe, watoto wanasubiri wazazi. Lakini nakwambie, unapoamua kwenda mbele, unapojitoa, usipojitoa, mwenzi wako au yule mwanafamilia mwenzako hatatambua kwamba kweli umeamua kwa dhati.